Ambayo chuki inaleta ni utengano. Naomba nisikize vizuri. Nataka tujenge kanisa imara. Hakuna mahali salama kama kanisani. Na kama Mungu akasaidia kanisa likawa halina matengano, kwa sababu unaweza kukuta kama kuna matengano kati ya wababa na wamama. Mimi kanisani kwangu kuna wakati hapa naweza isitokee, ilitokea matengano kati ya watu wa Iringa na watu wa Mbeya. Serious kabisa. Watu kwa hiyo ikaenda ikaleta matengano. Kwa hiyo hapo kanisa likaenda mbele. Kanisa litakuwa Mungu aone umoja. Naomba nisikilize. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza utaenda kusoma peke yako sura ya kwanza mpaka ile sura ya 4 mstari wa 20. Paulo anaelezea utengano uliotokea. Mtu mmoja nifungulie Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 na 11. Tuangalie pale. Ilikuwa ni tatizo kubwa sana ndani ya kanisa la Korinto. Tatizo kubwa sana ndani ya kanisa la Korinto. Nifungulie pale nisome mara moja. Tuangalie. Chuki inaleta utengano. Na Paulo alitumia sura 4 kuelezea madhara ya matengano. Soma pale Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10 na mstari wa 11.
Inasema, basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Ndio.
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
Ipo fitina wapi?
Kwenu.
Kwenu. Kama ipo fitina, kwamba ukisoma sura ya 3 yote anasema mmoja anasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kristo, mimi ni wa Kefa. Kwa ndani ya kanisa yakatokea matengano. Mungu atusaidie sana. Sasa matengano hayatatusaidia. Kwa hiyo chuki inaleta matengano, chuki inatugawa, chuki inagawa wanakwaya, chuki inagawa wazee wa kanisa, chuki inaweza ikagawa mchungaji na washirika. Kwa hiyo ndio maana Mungu analeta neno hili. Kama ndani mwako kuna hiyo roho ya chuki leo, mwambie Mungu niondolee katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ndani ya familia na mnaanza kutengana, chuki haifai. Mungu akusaidie. Kwa hiyo matengano yanatokea. Na matengano anasema atakayeharibu kanisa la Bwana, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa hiyo kama utaleta chuki, na inaleta chuki inasababisha fitina. Chuki inasababisha kama watu waanze kuchukiana kila mmoja. Mnaweza mkaabudu sawa, mnapiga makofi sawa, lakini kila mmoja anawaza la kwake. Kila mmoja anawaza la kwake. Kwa hiyo maana leo mwambie Mungu nisaidie, chuki isiwe ndani yangu, chuki isiwe kwenye familia. Yaani mwambie kuna chuki kati ya wanandoa, chuki kati ya watoto. Matengano yanatokea. Uliangalia kilichotokea kwa Yusufu, wakamuuza mpaka akaenda mpaka Misri. Mtoto watu waenda kuteseka kule, Mungu tu akamsaidia. Shida ni nini? Ni chuki. Kwa hiyo wakamtenga kabisa. Inaweza usimtenge kimwili, lakini kiakili, kiroho umemtenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa Mungu asaidie. Kwa hiyo inaleta matengano. Lakini jambo la pili, chuki inaleta uchungu. Inaleta uchungu. Nishakwambia jana, angalia usipungukie neema, shina la uchungu likachipuka. Naomba nisikilize. Kwa nini wakati mwingine inaleta uchungu? Kwa sababu inawezekana kwa mtu akufanyia jambo ambalo sio zuri, na wewe huwezi kabisa kufanya chochote. Kwa unachotokea ni uchungu tu unaingia ndani mwako. Kama unaanza kupata uchungu, ndio akasema chuki ni silaha ambayo inapiga pande zote mbili, yule ambaye anachukia na yule ambaye anachukiwa. Kwa hiyo inaleta uchungu ndani mwako, na hapo ndio inafungua milango hata mapepo kuanza kuingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndani ya ndoa kama kuna chuki, kama uchungu unaanza kuinuka, hata mambo mengine hayataenda vizuri. Kwa sababu kwa nini jamani? Kuna uchungu ndani, mambo hayataenda sawa. Sasa sababu hapa tuna watoto, siwezi kuingia ndani, lakini nataka kusema ibada zingine, ibada zile za maombi ndani ya wanandoa hayaendi sawa kama kuna uchungu. Mungu atusaidie sana.
Endelea.
Amen.
Kwa sababu mawasiliano yote yanakuwa yamekatika. Na hakuna kitu kibaya kama uchungu ndani ya moyo wako. Sawa, umeokoka lakini una uchungu ndani na hujamwambia mtu, unalia peke yako. Mimi nakwambia kuna watu wanaingia kanisani, unamkuta analia, unafikiri Roho Mtakatifu ameshuka, kumbe nyumbani kwake yuko kwenye chumba kimoja, hajapata nafasi ya kulia. Kaya na uchungu ya mume wake amemfanyia mabaya, au na uchungu kazini kwake, popote ana uchungu, kaya anatafuta kona moja ya kanisa analia. Nyie mnajua kajaa Roho Mtakatifu, kumbe ni uchungu ndani mwake. Lakini ni vizuri kama una uchungu na hiyo, wewe lia tu kwa Mungu. Haleluya, jiachilie. Tena unasema kwa jina la Yesu, kama uchungu uko ndani mwako leo, Bwana ataung'oa, Bwana atauondoa, Bwana atakufungua, Bwana atakuweka huru.
Amen.
Sema tena amina. Haleluya. Na mimi nasema usife na tai shingoni. Ndio maana wachungaji wapo, nenda kawafuate, nenda kawaambie, usijenge tu chuki, usianze tu kuzira. Kama mambo yaendi unazira kwa sababu ya chuki ambayo ipo ndani mwako. Unatamani kufanya kitu lakini unakumbuka kwamba umeokoka. Hicho tu ndio kukusaidia. Si kama nisingekuwa nimeokoka, yaani huyo ningemnyoosha vizuri, kwa sababu tu nimeokoka. Lakini tayari yale mawazo tu tayari ni dhambi, tayari umeshatenda hata kama hujafanya. Sitaki kujisifia, lakini namshukuru Mungu tumeoana mke wangu kwa miaka 15. Kuna wakati aliongea, alafu sijawahi kumpiga, lakini siku hiyo akaongea na alijibishaji mara kwa mara, nampenda sana katika hilo. Lakini alipoongea tu, yaani mwanamke nikwambie, ukiongea tu, yaani ukaongea tu ili mradi rahisi sana maneno yako yakaconnect na kofi ya nani, la mume wako. Kwa hiyo nikajikuta nimenyanyua ile wali mkono. Kile kitendo cha kunyanyua mkono sijampiga, lakini kiliniumiza sana. Sasa wewe kuna mtu kabisa ananyanyua na anapiga. Na kwa sababu kwa hiyo Mungu akusaidie ulioko mahali hapa. Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo uchungu, kwa hiyo chuki inasababisha uchungu. Kama unachukiwa, wewe angalia, kasome habari ya kina Penina, kasome habari ya Ana, jinsi ambavyo yule mwenzake ambavyo alikuwa anamsumbua, tayari chuki ndani mwake inainuka uchungu, alikuwa na uchungu. Biblia inasema aliomba mpaka yeye anapomwangalia, anasema wewe mwanamke umelewa, lakini hakuwa amelewa, yaani ile uchungu, kile maombi ya uchungu. Na leo nikwambie, maombi ya uchungu haleti majibu hata siku moja. Yaani kama una uchungu, ndio maana tangu alipokuwa anaomba kwa uchungu alipata majibu, apata majibu miaka yote. Na watu wana uchungu, maliza uchungu wako kwanza. Ndio maana mwingine unakuta anaomba, anatamani siku moja nienda mlimani huko Arusha, nikakutana na mtu mmoja yuko kwenye maombi, nikasema na mimi nataka nisogee, yaani uchungu, niangalie, kashika panga kwenye maombi mlimani, kashika panga, yuko na uchungu wa umaskini, kapigwa na umaskini. Sasa nikasema lazima niangalie haya maombi ya aina gani. Kainua panga, anasema Mama Dija, ninakukata shingo, ninakukata kwa sababu umefunga uchumi wangu, ninakukata kata kata. Nikasogea niangalie hayo maombi, ni maombi ya uchungu. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wanampiga shetani teke, wanampiga ngumi, wanampiga ngwara, lakini bado maisha yao yako pale pale, kwa sababu ni maombi ya uchungu ambayo hayatakusaidia. Leo mwambie Bwana akusaidie kwamba uachie huo uchungu. Unamwangalia mume wako, lakini unapomwangalia pale sawa, unamwangalia lakini una uchungu naye, una uchungu na mke wako. Hiyo ndio haiwezi kwenda vizuri. Una uchungu na mshirika mwenzako, wengine wana uchungu hata na watumishi wa Mungu. Nataka kuambia leo, lazima ile uachie katika jina la Yesu Kristo. Lazima uachie. Kama anaposema uchungu huo utasumbua watu wengine, utasumbua wengine. Kila leo mwambie Bwana, tunapoongea Mungu nisaidie, kwa sababu hakuna mtu anayeomba awe na uchungu. Hamna. Kama inatokea tu, kama mambo, kama moyo wako bado hujaelewa, haya mambo yanatokea ndani ya maisha yako, mwambie Mungu leo nisaidie. Tena tuponye majeraha ya ndani ambayo yamesababishwa. Kauliza watu ambao wamebakwa na baba zao. Kauliza watu ambao wamefanyiwa mabaya na wajomba zao. Kauliza watu ambao wametendewa mabaya.
Na Bwana ambaye amebeba huo uchungu, achilia leo, achilia leo. Nasema na wewe, achilia leo. Sema hii imekuja ikusaidie, ikuchomoe katika mahali, katika maeneo ya siri ambayo mume wako hajui, ambayo mke wako hajui, ambayo mchungaji wako hajui, lakini ulimwengu wako mwenyewe ambao umejijengea. Ndio maana wengine mna vidonda vya tumbo kwa sababu ya uchungu. Hautaki kuachilia. Hauwezi kuniambia umeokoka alafu hutaki kuachilia. Hauwezi kuniambia umeokoka na hutaki kusamehe. Yesu alikusamehe, alikufa msalabani, hajajali kwamba ulitenda dhambi kiasi gani, lakini alikusamehe. Sio kwa sababu ulitoa sadaka, hapana. Sio kwa sababu uliandika barua ya maombi, hapana. Alikuona pale ulipo, akaona huyu anafaa, akatuma neno la ukombozi, akakusamehe bure. Haleluya! Kila mtu mmoja, Yesu alikusamehe, na wewe huna haja ya kuachilia uchungu. Chuki inasababisha watu na uchungu, lakini Mungu akusaidie leo. Haleluya.
Amen.
Inasababisha magonjwa kama ulivyosema. Chuki inasababisha magonjwa ndani mwako, lakini pia chuki inasababisha magomvi. Magomvi ndani ya makanisa kutokea magomvi kwa sababu ya chuki. Ukisoma nisomee pale Yakobo 4 mstari wa kwanza na wa pili. Yakobo 4 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka tukaombe na wewe leo.
Mstari wa kwanza na wa pili inasema, vita vyatoka wapi?
Vita vyatoka wapi?
Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Subiri kidogo. Huyu anapoongea usikae. Sikiliza. Naomba mniangalie. Yakobo anaongea na watu gani hapa? Watu waliofanya nini? Waliokoka. Si ndivyo? Kanisa. Anaweza vita vyatoka wapi? Mapigano yatoka wapi? Wameokoka. Tuendelee.
Anasema si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi.
Kwa kuwa mfanya nini? Hamuombi. Chuki inaleta mapigano, watu wanapigana, inaleta wivu ndani ya watu. Kwa hiyo Mungu akusaidie leo. Kama ulikuwa una chuki, mwambie Mungu leo ninaachia, ninasamehe. Haleluya. Usikubali kumchukia ndugu yako. Tuliona juzi anayemchukia ndugu yake ni nani? Muuaji. Na wauaji hawataurithi nani? Uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Na mwisho kabisa, chuki inasababisha vifo. Chuki inasababisha vifo. Samueli wa kwanza, wa pili utaandika, utasoma mwenyewe 13:28 na 29. Inasababisha vifo. Utaona kwamba hapa kwamba chuki kutoka kwa watoto wa Daudi walisababisha Absalom akamuua ndugu yake. Kifo inasababisha kifo. Sasa tuangalie nifanye nini sasa niache chuki. Sasa nisikuache tu hewani kwamba oh chuki chuki, ufanyeje? Sasa kama unayo tunafanyaje? Jambo la kwanza la kufanya ni kumkaribisha Yesu ndani ya moyo wako. Yesu akishaingia ndani ya moyo wako, maana yake kwa kuokoka anabadilisha maisha yako. Anasema kwamba katika ile Wakorintho wa pili mstari wa 5 sura ya 5 mstari wa 17 kwamba wote kwamba imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Lakini jambo la pili, ishi kulingana na neno la Mungu. Ishi kulingana na neno la Mungu. Kwamba wewe sasa uwe mtu wa neno. Yale maneno ya Mungu anakuambia yafanye. Haleluya. Kama inakwambia samehe, samehe. Si ndivyo? Yaani ndio maana neno la Mungu linatakasa. Shida ya watu wengi leo hawana neno la Mungu. Uongo au kweli? Kwambia hata neno kwamba mistari mitatu tutajie, huna. Sasa unaishi. Kaishi kanuni tuliona juzi kama anasema Yakobo huyo anasema kama chuki ni hekima ya wapi? Ya duniani. Si unaelewa ninachokisema? Yaani kuchukia ni kawaida watu ambao hawajaokoka. Aenda akachukia, lakini wewe neno la Mungu linakukataza hivyo. Kaishi kulingana na neno la Mungu. Jambo la tatu, jazwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Hata kama leo hujajazwa, mwambie Mungu akujaze Roho Mtakatifu kila wakati. Na kusema kujazwa Roho Mtakatifu, sizungumzie kunena na lugha tu. Bali Roho Mtakatifu akujaze, sema hata Roho Mtakatifu anaweka tunda la Roho ndani mwako ambao ni uvumilivu. Kuna wengine hawana tunda.
Naomba hata leo Mungu awasaidie wote mahali hapa wajazwe na Roho Mtakatifu. Ujazwe. Roho Mtakatifu anaongea, atakwambia samehe, atakwambia achilia, atakuonesha kama yale machungu yasiweze kukaa ndani mwako. Lakini kama sasa mkiongozwa na Roho, wala hamtaenda katika mwili. Shida yako wewe unaongozwa na mwili. Ndio maana unaweza ukanyanyua ngumi ukampiga mtu. Ndio maana unaweza ukanyanyua kinywa chako ukachomoa tusi la kilo 5 ukashusha kwa mwenzako. Kwani kwa sababu haujajaa Roho. Lakini nasema kama ukijaa Roho, maneno yako yatakolea munyu. Kama ukijaa Roho, kama utaongozwa katika Roho, Roho Mtakatifu hata kuongoza kumchukia mtu. Roho Mtakatifu hata kuongoza kumtukana mtu. Roho Mtakatifu atakuongoza. Sikiliza nikwambie, unapoomba kwa lugha, moja ya faida ya kunena kwa lugha ni kwamba Roho Mtakatifu anaomba kwa kuugua katika yale mambo wewe ambao huyajui. Kaya anaomba rika baba baba, unashangaa unaomba, unakuwa unaomba Mungu, naomba mbadilishe mume wangu, lakini katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaugua, anasema Baba, huyu mwanangu hapa ana kiburi, ana chuki, ondoa hiyo chuki. Kaya Roho Mtakatifu anakuombea kuondoa chuki ndani mwako. Ndio maana kuna faida ya kunena kwa lugha. Kama unaugua, unashangaa umetoka, amani imekuja. Unashangaa imetoka, unaenda kuomba msamaha bila hata imekuaje, wakati ulikuwa umefura, lakini unashangaa Roho Mtakatifu ameweka kitu ndani mwako. Nami naomba jioni leo Bwana aweke hicho ndani mwako, Bwana ashughulike. Haleluya. Kaza Roho anashughulika, anashughulika, anatoa yale matongotongo, yale yasiyofaa, yale makando kando. Haleluya. Lazima ujae Roho. Kila mmoja mahali hapa ujae na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama Roho anajaa, kama sasa omba, kama unataka, unashangaa kwambia kuna kitu kinatokea, anza kuomba. Kama unaanza kuomba, shida leo hii tuna Wakristo ambao wanasema wameokoka, lakini hawajajazwa Roho, hawana Roho Mtakatifu, wana Roho Mtakavitu na Roho Mtakafujo ndio wamewajaa ndani mwao kwa jina la Yesu. Au mbweha wadogo leo tutawaongoa. Roho Mtakatifu akae ndani mwako.
Amen.
Kwa nini wewe unakuja sura tu? Roho Mtakatifu analeta furaha. Mafuta ya Roho Mtakatifu ni mafuta ya shangwe, ni mafuta ya furaha ndani mwako. Kama mtu anajaa Roho Mtakatifu utaweza kumuona. Ndio maana mtu wa maombi ni ngumu sana kumkwaza. Unaelewa ninachokisema? Ni ngumu. Lakini wewe jiulize, angalia maisha yako. Look at your life. Wewe ndio kukwazika kwa kitu kidogo. Lakini Roho Mtakatifu akijaa ndani mwako, mambo yatatokea. Roho Mtakatifu akamnyakua Filipo akampeleka kuhubiri. Sasa wewe anakupeleka kusengenya ni nani? Sio ninachokisema. Kama kwani anakunyakua kama kaombe tena kanisani, lakini unashangaa unaenda kusengenya. Kwa nini? Kuna roho nyingine iko ndani mwako. Mungu atusaidie. Jambo la nne, jifunze kusamehe na kusahau. Jifunze, nimesema jifunze kwa sababu hii ni sanaa ya kujifunza kusamehe. Naomba nikwambie, nisikilize. Kama mtu akutendea jambo baya, haimaanishi kwamba hiyo jambo baya unapoanza kusema samehe unasahau kwamba hautaliona. Kwa mfano, mtoto amekuja akavunja TV, maana yake TV haiko pale, lakini uchungu wa TV kuvunjika haipo. Kwa hiyo msamaha ni yule mtu ambaye tayari ana uchungu. Ukiona kuna uchungu, ukimwona unasikia kichefuchefu, nasikia kutapika, nikikuona nasikia kichefuchefu na umeokoka, unasikia vizuri, wewe hujasamehe. Kaka, lazima kama unasamehe na kusahau. Kama mwambie Mungu nisaidie. Kwa hiyo unaanza kujifunza taratibu. Naomba nisikilize, ilinichukua muda sana kuweza kuanza kusamehe. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na Mungu akitaka kufundisha kusamehe atakuletea watu wa kukukwaza. Ili aone je, Tayari sasa umeshasamehe. Kama ufike mahali mtu anafanya jambo unacheka tu, na hakuna kitu kitakachomchanganya adui yako. Nikwambie siri ya leo, kama mtu awe ni mume wako au ni mke wako au ni ndugu yako au ni yoyote, kama amefanya jambo baya, anataka uumie, anataka kuona unalia, anataka kuona kama umekaa, lakini kuona uko nganga kama unacheka tu, mambo yanaendelea kama kawaida, anashangaa, anachanganyikiwa kama huyu mtu namna gani, mbona nimemkwaza, mbona nimemtukana, mbona nimefanya hivi, mbona nimefanya mabaya. Na hiyo ndio tofauti kati ya watu waliojaa roho na wale ambao hawajajaa roho. Wanashangaa kama huyu ni wa tofauti, kama wakati wote anacheka, wakati wote ana furaha, kwa maana roho amejaa ndani mwake. Ana nafasi ya vitu vidogo vidogo kuumiza moyo wake, ana nafasi hiyo, ana nafasi ya kukaa kujadili mambo madogo madogo. Je, ni injili? Je, ni maombi? Je, ni kile ambacho Mungu anachomuongoza? Naye anasamehe, kama ana alishasamehewa na Yesu, naye anaweza kusamehe, haijalishi amefanya kitu gani. Jifunze kusamehe na kusahau. Kuna wengine wana madaftari walioandika kama umenikosea hiki juzi, hiyo ni shida, huo ni utoto, hakuna kukumbushana. Kama imeshatoka na utasonga mbele. Ashukuriwe Mungu ambaye alitupa kumbukumbu, faili ya kusahau, faili ya kudelete. Kama isingekuwa hivyo, wengi hapa mngeshakuwa vichaa, wengi mngeshakuwa machizi, mnatembea tu staki nataka, staki nataka, unaongea peke yako kwa sababu umechezwa na mambo. Lakini nikilala nikiamka nimeshasahau. Leo ni siku mpya ambayo ameifanya Bwana, nami nitafurahia, nitashangilia. Maisha yenyewe ni mafupi, yamejaa tabu na shida, na unajiletea shida zingine mwenyewe. Sahau, achana na haya mambo. Oh, alinifanyia hivi, oh, alisema hivi. Acha. Wanandoa ambao hawasamehi na kusahau watakesha, ndio hao wanakesha, wanaongea kuanzia saa 6. Nilienda kusuluhisha ndoa moja, wapendwa, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 usiku sijafua dafu. Oh, wanaanza, unakumbuka ulifanya, unasema wewe ulifanya, wanafukua mafaili, wanafukua, nikakaa pale, sijafua dafu yoyote, nikaondoka. Hao ndio wale ni shida. Lakini wewe mambo yametokea. Na mimi niseme na wanandoa walioko mahali hapa na wale walio kuwa na ndoa, wasuluhishi wa kwanza wa ndoa yako ni wewe mwenyewe, sio watu, sio mshenga, sio hata mchungaji, sio yeyote. Kama nyinyi mmeshindwa ni ngumu. Sikae tu. Yaani tu kwa sababu amezidisha chumvi kwenye chakula ndio shida. Si niwaambia si hapa nilisema nilikuwa sijapika ugali siku nyingi, siku hiyo nikapika ugali juzi juzi, mabude. Yaani mabude. Sasa mabude tu ndio shida. Yaani kila unga. Haleluya. Wamama wanaelewa, wewe mpe dada wa kazi apike kila siku. Siku ukipika, mume wako anauliza, jamani, nani leo kapika? Unafikiri kwamba anauliza kwamba umepika vizuri, leo kapika. Then kwa bashesha unasema ni mimi. Haya, anasema okay sawa, nilijua tu. Alafu aongee, yaani anauliza nani kapika leo? Ni mimi. Ah, basi ameshaelewa. Kwa sababu anayepika vizuri ni nani jamani? Ni dada wa kazi kuliko wewe. Na mtajua mama wajifanya kwamba wadada wa kazi wanapika. Hata watoto wenu wafundisheni wajue kupika wakiwa wadogo. Haleluya. Sio unambeba mtoto anaambia tupikie wali na nazi, aenda ananunua nazi, analiweka na nazi kule ndani. Baba fulani, mbona hii haiivi? Kwani ulifanyaje? Hajapasua. Itaivaje? Mungu atusaidie sana. Wewe cheka. Haya mambo yapo kabisa kabisa. Fanya sasa hivi. Haleluya. Ya Bwana barikiwe sana. Kajifunze kusamehe na kusahau. Halo, nimesema nini?
Jifunze kusamehe na kusahau.
Kwa faida yako nini jamani? Mwenyewe. Kwa nini watu wanaanza makanisa hataki kufanya nini? Kusamehe. Kwa nini mtu anaondoka kwenye ndoa hataki kufanya nini? Kusamehe. Yaani mambo, kwa nini mtu anaendelea kuchukia? Hataki nini? Kusamehe. Samehe. Mchungaji, ungejua alichonifanyia wewe usingesema.
Lakini aliyonitendea haifai. Hakuna kosa ambalo halifai kusamehewa. Yesu alikusamehe yote, na wewe samehe leo. Sema tena amina.
Amen.
Mtanipenda tu. Kwa sababu naona wengine hapa sasa. Haleluya. Lakini nyingine, rizika na hali uliyoko kwa wakati huo.
Amen.
Naomba nisikilize. Rizika na hali uliyoko kwa nini jamani?
Wakati huo.
Bwana asifiwe sana. Wababa oye.
Oye.
Haleluya. Wamama wengi wakati mwingine wanapata chuki au wana mbona mama fulani kaambia kitenge mimi hujanunulia.
Amen.
Sasa hivi ni Krismasi, mbona ni Pasaka? Mbona wengine wanachinja kuku, sisi hatujachinja kuku. Kaya naanza. Oh, mbona mimi hujanunulia gari? Sasa wewe mume wako anafanya kazi gani mpaka akununulie gari? Unaanza kwa hiyo unapata shida, bado hajafika pale ambapo kwa hiyo rizika na ile hali uliyoko kwa wakati huu. Tuko pamoja. Mimi naambia watu kama uko chumba kimoja rizika na hicho chumba kimoja sasa hivi.
Amen.
Kama unakula tu mlenda sasa hivi rizika, lakini kwa wakati huu, wakati unasema hapa nilipo sipo kwetu na kwenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume wako amekuachia shilingi 2000, unamwambia mwanaume gani bwana? Wewe ni suruali tu. Umebakia na ndevu. Wenzako wanaacha hela, wewe unaacha 2000 hapa ndafanya. Kumbe mwenyewe kaenda kufanya kazi kwa 5000. Kabakiza 3000 na nauli, unaweza kumwambia wewe ndevu tu. Hamna chochote ulichobakiza hapo. Kaya yule mwanaume anavunjika na moyo. Lakini mwambie mume wangu asante kwa shilingi 2000. Na wewe nikuombee uende tena. Mungu akubariki zaidi. Utashangaa anaanza kuleta 5000 hivyo hivyo. Haleluya. Anaendelea. Kaya usiishi level ambayo upo. Utaanza kuchukia kila mtu. Mimi nakwambia utachukia wenye magari, utachukia hiki mtu akivaa akisuka nywele yake unachukia, unakasirika hivyo. Lakini ishi pale ulipo kupunguza chuki. Haleluya.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Lakini kwamba unajua hapo ulipo sipo, unaelekea mahali fulani. Haleluya tena.
Amen.
Wengi wanateseka, huwezi kuishi kama hujafika pale unapo bado. Si ndivyo? Huwezi kuishi, utapata tabu bure. Utawachukia watu bure. Ishi kwa imani na si kwa kuona. Jambo la sita, ishi kwa imani na si kwa kuona. La saba, amini ahadi za Mungu. Lakini jambo la nane, jifunze kuwapenda adui zako. Hiyo ndio kazi inayokuja. Wako maadui. Kuna wengine hata hamna adui. Lakini unasema tu nafanya imani, umesikia tu kuna maadui lakini hauna hata adui. Kuuliza adui yako ni nani, unamfahamu? Ule adui unamfungaga, ule adui unamkataka ngwara, unamjua? Unaamini tu hapo. Sasa unajiuliza adui kwa lipi? Lakini kuna watu wana maadui makazini, si ni kweli? Kuna watu wana maadui kwenye familia. Kunaweza kutokeza labda umeolewa mahali wajakupenda. Mawifi wajakupenda. Au ni real enemies wapo. Wanasema wewe ndio umesababisha kaka yetu akawa hivi. Wapo. Tangu muoe mwanamke huyu, yani hakuna amani kabisa. Wapo maadui. Lakini unafanyaje? Aenda pale mama mkwe wako na amekuja kabisa, mmekaa, yuko pale. Anakuambia wewe hujumpikie mke wangu mwanangu vizuri. Mimi nilikuwa napika, hebu kaa pembeni nimpikie mwanangu. Alafu ndani ya nyumba yako unafanyaje? Nani mama mkwe? Kayo chuki, kuna real enemies, lakini haina maana sasa usimpende. Wewe mpende na upendo na nguvu ya kumbadilisha. Naongea na mtu mmoja.
Amen.
Sema amina tena. Kuna watu wakutana na maadui kabisa, anaweza akawa ni mume wako akawa adui yako kabisa, mimi nakwambia. Anaweza akawa mke wako akawa ni adui yako kabisa kabisa. Kwani hakuna wanaume wanauawa leo na wake zao? Hakuna wanawake wanauawa na waume zao? Sasa wewe ni nani? Si ndio adui unaishi naye kwa nyumba moja? Wewe unamtafuta shetani yuko pale. Amen. Haleluya. Sasa ndio tatizo, nisikilize wapendwa. Ndio wamama wengine waliokoka. Akasema, "Ee Mungu naomba huyu shetani wa mguu mmoja Mungu mshirikie." Anakuambia mimi ndio shetani. Ndio kipigo kinatoka hapo, umetolewa jino kwa sababu uliomba shetani. Wewe ungeomba tu Mungu mbadilishe mume wangu vizuri. Hayo ya shetani tafuta mlimani kule, usiombe pale. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu asifiwe. Na jambo la sita, usilipize kisasi. Usilipize jamani kisasi. Jinsi usilipize kisasi, kwa sababu kulipiza kisasi utaanza kuwa na chuki. Utaanza kuwa na chuki. Bwana asifiwe sana.
Lakini jambo lingine, puuza shutuma zisizo za kweli. Kuna watu ambao wanatoa shutuma nyingi dhidi yako. Sasa ili kushinda, puuza hizo shutuma ambazo sio za nini, za kweli. Za kweli fanyia kazi. Tuko pamoja? Fanyia kazi. Wanataka wakujaze upepo. Oh, nimekutana na mke wako yuko fulani, nimekutana kule, nimekutana hivi, nimefanya vile. Unakuta unajaza kujaza upepo kwenye moyo wako. Mungu akusaidie sana. Na acha wivu. Amen. Acha wivu na kuwa mtu wa maombi kila wakati. Biblia inasema pray without ceasing. Yaani tuko vitani wakati wote. Kwa hiyo lazima ujiombee, uombee familia yako, jiombee mwenyewe, uombee moyo wako. Na namba mwisho, waza mawazo chanya. Waza mawazo chanya. Namna ya kumshinda mtu anakuchukia, jambo la kwanza, mpende. Msamehe aliyekukosea, muombee na waza mema juu yake. Usimuone yeye, bali muone adui ndani mwake. Kwamba usione kwamba ni fulani, usione ni mume wako, usione mke wako, usione mchungaji wako, usione mshirika mwenzako, usione mama mkwe. Ona kuna adui yuko wapi jamani? Ndani mwake. Anafanya nini? Kazi. Yeye unampenda kama yeye. Kwa hiyo ukimwona yeye utapata tabu. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kusema mitizamo isiyo sahihi kuhusu chuki. Mitizamo isiyo sahihi kuhusu chuki. Mtu kukunyima kitu haimaanishi kuwa anakuchukia. Kuna mtu kwa sababu amenyimwa kitu anaona kwamba anachukiwa. Labda amekatazwa tu hata kanisani, kwamba labda alikuwa anataka kupiga kinanda akakatazwa, sasa mchungaji ananichukia. Labda anataka kusolo hajafanya, sasa mchungaji ananichukia au mtu fulani ananichukia. Hapana, inawezekana sio hivyo. Hata mtoto wakati mwingine kumnyima hela haimaanishi anamchukia, ni kwamba hajafika wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba kumpiga mtoto wake haimaanishi kuwa anamchukia. Kama mtoto sana, nachukiwa na baba yangu kwa sababu amenipiga. Hapana. Anasema usimnyime mtoto mapigo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu fimbo inaondoa ujinga kwa mtoto. Na jambo la tatu, mtu kukataa mawazo yako haimaanishi kuwa anakuchukia. Kuna watu ambao wao mawazo yao yako sahihi. Yaani kwa hiyo akisema amesema, haimaanishi kwamba amekuchukia kwa sababu umekataa mawazo yako. Inawezekana mawazo yako kwa wakati huo hayahitajiki. Mtu kukosoa sio lazima awe anakuchukia. Kwamba anakukosoa au unataka kufanya kazi. Wewe unataka kushinda kwa wapendwa tu. Kuna mtu ambaye yeye unajikuta tu ikifika saa 7 tu ndo anakuja kutembelea. Anajua huu ndio wakati wenyewe. Sasa akionywa anachukia. Hapana. Vijana kukaa kwenye vichochoro wakaonywa hawataki. Anafikia wachungaji wanatuchukia. Hapana, wanakusaidia. Mtu ambaye anakaa bila utaratibu anataka kufanya kazi, akaambiwa afanye kazi, hauchukiwi. Maana yake unatakiwa ukae ufanye vizuri. Sasa wanachukia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mambo ni mengi na sina muda, nataka niombe na watu siku ya leo. Kwa hiyo tutaendelea. Naomba madhabahu isogezwe, alafu nitakwenda kuomba na Mungu atatuhudumia. Isogeze tu kule. Amen. Haleluya. Naomba wote tusogee mbele. Tusogee mbele tukaombe. Sogea mbele tukaombe watu wote. Siku ya leo Baba sana nikuahidi nitaomba na wewe. Nitaomba na wewe. Sogea tu mbele, sogea tu mbele. Watu wote tusogee tu mbele. Tusogee mbele, tusogee mbele, tusogee mbele. Tusogee mbele. Watu wote tusogee tu hivi. Amen. Ikakaa kwa kule tu. Tuombe. Watu wote mara moja tusogee. Utii ni bora. Amen. Nataka tuombe na wewe leo. Sasa nikamatie mbweha wadogo wadogo, wale ambao wanaharibu mzabibu. Kwa hiyo ni maombi kwa ajili ya kila mmoja, kila mmoja. Na taweka mikono juu yako, tutaomba kwa ajili yako, Mungu akusaidie. Weka mikono yako juu. Kila mmoja unaelewa, mwambie Mungu, jioni ya leo naomba unisaidie. Weka mikono yako juu tu, nisaidie. Nami nitaomba na wewe. Nguvu ya Mungu itakushukia, itakusaidia. Inawezekana ulikuwa unapita kwenye chuki, inawezekana una uchungu, inawezekana ulikuwa na roho ya masengenyo, chochote. Lakini tu hata kama ni mgonjwa, tutaomba na wewe. Kama kwa chochote kimekufunga, kikakufungue, Mungu akufungue. Hebu sasa kila mmoja anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba sasa, ninakuomba kwa ajili yako. Kaa, usiniangalie, anza kuomba tu. Baba, katika jina la Yesu.
Tunakuja mbele zako kwa ajili ya watoto wako. Tumesema neno lako kwa uaminifu kwa siku tatu, na bado tumesema kwamba nikamatie mbweha wadogo wadogo wanaharibu mizabibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, juu ya kila mmoja ambao wako mahali hapa, yawezekana Baba kuna mahali wanapopitia, kuna uchungu wanaopitia, kuna tatizo wanaopitia, ninakemea kila roho ya adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba sasa, ninaendelea kuomba tu, nitaomba kwa ajili yako katika jina la Yesu. Baba, naomba kwa ajili ya mama huyu, fungue Bwana, kama kwa chochote alichopitia, kiachie na Roho Mtakatifu ujae juu yake, ujae juu yake, ujae juu yake kwa jina la Yesu. Endelea kuomba tu na kuomba kwa ajili yako katika jina la Yesu. Bwana kutetee, Bwana kufungue, Bwana kutetee kila matatizo, kila magonjwa, kila chochote. Pia ninahitaji kuwa na watu wanaosaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kufungua roho ya uchungu ndani ya maisha yako. Kiachie, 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 kiachie uchungu wa kila aina, toka ndani ya mama huyo, toka, achia, toka, achia, achia afya yake, achia afya yake kwa jina la Yesu, achia. Mungu anakupenda mama na anakufungua, anaachia upendo ndani mwako, anaondoa roho ya uchungu ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako. Funguka, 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 funguka. Kuna kitu Mungu anafanya ndani yako mama, jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu, jiachie. Kuna kitu kinatokea. Bwana anakufungua, Bwana anakuweka huru, Bwana kila nguvu ya adui toka, toka ndani mwake, toka, chia, toka ndani mwake, toka kwa Yesu. Aya, chia, toka, chia, toka kwa Yesu, toka, chia, toka, toka, toka kwa Yesu, toka, funguka kila roho ya mateso ndani ya mama huyo, toka, chia, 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 toka, chia, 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 toka, chia, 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 toka, chia, chia, roho ya uchungu, roho ya uchungu, toka, toka Yesu, toka, chia, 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 toka, chia, toka ndani mwake, toka kwa Yesu, toka na uchungu, toka, achia, toka kwa Yesu, funguka kwa Yesu, katika Yesu, kila nguvu za giza ndani ya maisha yake, toa yoyote ndani yake kwa Yesu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie, mwachie. Kaendelea kuomba tu hapo kwa ajili yako, funguka Yesu, funguka kila chochote kila kutesa, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka kila kinachokutesa, toka, funguka, funguka. Karabasata, wenye watoto wanaweza kusaidiwa kwa jina la Yesu. Karabasata raba, funguka ba, kila kinachokusumbua kiachie. Endelea tu kuomba, pia kuomba kwa ajili yako, kila nguvu ya adui juu ya maisha yako, Bwana kufungue, funguka kwa Yesu. Kila roho ya adui iachie, iachie, iachie. Ujae na roho, ujae na roho, rapa pa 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 pa. Wala nguvu ya Mungu inashuka juu yako, nguvu ya maombi inashuka. Jiachie tu mama, jiachie. Rapa saka, kuna nguvu ya maombi inashuka juu yako. Yes, achia tu, achia tu, achia tu, achia tu, jiachie tu, jiachie. Kara baba baba, kara baba baba, kara baba baba, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Kila roho yoyote inayokusumbua iachie, roho ya mateso, roho ya mateso, toka, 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 chia, toka, toka, chia, toka kwa Yesu, toka, chia, toka Yesu, toka. Kila roho ya uchungu kilichoumiza moyo wako, kwa jina la Yesu, Mungu akushukie na nguvu zake. Rapa pa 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 shaka rabo saka. Bwana achia nguvu yake. Endelea kuomba, tusikae kimya. Kwa jina la Yesu, niachie nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu juu ya maisha yako hii inashuka. Nguvu ya Mungu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba Mungu katika jina la Yesu. Kwenda utajazwa nguvu za Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kila mbweha wadogo ndani ya maisha yako, kwa jina, kwa jina.
Nitaomba tu.
Ndani ya mwanamke yule,
Endelea tu mbele za Mungu, endelea tu mbele za Mungu.
ndani ya kijana yule, ndani ya mtoto yule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, weza wa Mungu,
Dada, jiachie. Jiachie tu. Katika jina la Yesu. Mawazo mabaya yanakuja kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo, Ninavunja, ninavunja, ninaharibu, ninateka,
Go! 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 Go kwa Yesu. Karabasata. Jiachie tu kwa Mungu, jiachie tu kwa Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Kuna kitu Mungu anafanya juu yako. Kwa jina la Yesu. Mwachie kwa Yesu. Nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu. Kila nguvu za adui juu ya maisha yako. Kila ng'oa, kila ng'oa, kila ng'oa, kila ng'oa, kila ng'oa, kila ng'oa, kila ng'oa. Funguka, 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 funguka. Moto, moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kaendelea tusikie kimya. Kwa jina la Yesu. Funguka, funguka na kufungua. Takuweka huru, takuweka huru, takuweka huru. Kwa jina la Yesu. Kila roho ya adui, kila roho ya adui, toka ndani mwake. Mwachie kwa jina la Yesu. Na kufungua katika jina la Yesu. Na kuweka huru. Haya, kuna uhuru, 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 uhuru. Funguka, funguka. Nguvu za Mungu. Funguka, funguka. Ndoto mbaya wakati wa usiku. Toka ndoto za hofu. Toka ndoto za hofu. Toka kwa Yesu. Toka roho za mauti. Toka ndani mwake. Achia. Toka haya. Toka, achia. Pagano cha kuzimu juu ya maisha yake. Achia. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka kwa Yesu. Funguka kwa Yesu. Funguka kwa Yesu. Funguka kwa Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Bwana kufungue. Bwana kuweke huru. Bwana kufungue katika jina la Yesu. Funguka kwa Yesu. Bwana kutetee katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Naomba kwa ajili yako. Neema ya Mungu juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Kuanzia leo mateso yanakauka. Mateso ndani ya maisha yako. Mateso kwa Yesu. Mateso. Funguka. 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 Funguka kwa jina la Yesu.
Mungu Baba, katika
Kwa jina la Yesu. Kila mateso juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, kwa jina la Yesu. Kila roho ya mateso ndani ya maisha yako, toka, achia, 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 toka uchungu, toka, toka, achia, toka, achia. Mungu anaachia nguvu ndani mwako. Kuna nguvu ya Mungu inashuka. Jiachie tu, jiachie tu. Roho ya mateso, roho ya kukataliwa inaachia, inaachia, roho ya kukataliwa inaachia, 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 hiyo inaachia roho ya kukataliwa ndani ya maisha yako. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, funguka, toka kwa jina la Yesu. Karabasaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakufungua roho za mateso, ziachie kwa jina la Yesu. Juu ya watoto, toka kwa ajili yao, toka kwa ajili yao, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Funguka kwa Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka kwa Yesu, funguka kwa Yesu. Bwana kutetee, Bwana kutetee. Iachie tu, achie nguvu, achie nguvu, iachie, iachie tu, karabasa, iachie nguvu, iachie tu, iachie, iachie, iachie tu, iachie tu, iachie, iachie tu, katika jina la Yesu. Karabasa, iachie tu, iachie, iachie. Karabosaka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka.
Toka ndani kwa jina
Inamkomboa binti huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kutupatia kwa njia ya mtandao, asante kwa jina. Yule mtoto yuko wapi hata maombi? Ni huyo. Endelea tu katika Mungu, katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya mtoto huyu kuanzia leo, toa za magonjwa za nafasi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pone kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Asante mwafanya kwa mtandao.